Kutumikia mali. Chagua utakayemtumikia, ni Mungu au ni mwovu. Uangalie usifanye wema machoni pa watu wakusifie. Umtumikie Bwana Yesu, usitumikie mabwana wawili. Chagua utakayemtumikia, ni Mungu au ni mwovu. Uangalie usifanye wema machoni pa watu wakusifie. Umtumikie Bwana Yesu, usitumikie mabwana wawili.
Amwasiye mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu.
Usipomtumikia Bwana Yesu unashindana naye. Hakuna agizo lisilotoka kwake Mwenyezi Mungu. Hamuwezi kumtumikia Mungu na kuitumikia mali. Chagua utakayemtumikia, ni Mungu au ni mwovu. Uangalie usifanye wema machoni pa watu wakusifie. Umtumikie Bwana Yesu, usitumikie mabwana wawili. Chagua utakayemtumikia, ni Mungu au ni mwovu. Uangalie usifanye wema machoni pa watu wakusifie. Umtumikie Bwana Yesu, usitumikie mabwana wawili. Chagua utakayemtumikia, ni Mungu au ni mwovu. Uangalie usifanye wema machoni pa watu wakusifie. Umtumikie Bwana Yesu, usitumikie mabwana wawili. Chagua utakayemtumikia, ni Mungu au ni mwovu. Uangalie usifanye wema machoni pa watu wakusifie. Umtumikie Bwana Yesu, usitumikie mabwana wawili. Chagua utakayemtumikia, ni Mungu au ni mwovu. Uangalie usifanye wema machoni pa watu wakusifie. Umtumikie Bwana Yesu, usitumikie mabwana wawili. E Bwana, niongeze imani, imani kama ya mitume, imani kama ya manabii, imani isiyotetereka, japo nitikiswe, nisimame kama Yusufu, niwe mwaminifu hata kufa. E Bwana, niongeze imani, imani kama ya mitume, imani kama ya manabii, imani isiyotetereka, japo nitikiswe, nisimame kama Yusufu, niwe mwaminifu hata kufa. Sijawahi kumuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kurandaranda mitaani. Mkono wa Bwana watunza na kuwanusuru na mabaya. Bwana ndiye huwahifadhi mikononi mwake. Sijawahi kumuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kurandaranda.
Hifadhi mikononi mwake. E Bwana, sikia sala yangu, uzisikilize dua zangu. Kwa uaminifu wako Bwana, unijibu kwa haki yako Bwana, na kukimbilia, usiache nafsi yangu. Uwe nami Bwana hadi mwisho. E Bwana, sikia sala yangu, uzisikilize dua zangu. Kwa uaminifu wako Bwana, unijibu kwa haki yako Bwana, na kukimbilia, usiache nafsi yangu. Uwe nami Bwana hadi mwisho. Sijawahi kumuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kurandaranda mitaani. Mkono wa Bwana watunza na kuwanusuru na mabaya. Bwana ndiye huwahifadhi mikononi mwake. Sijawahi kumuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kurandaranda mitaani. Mkono wa Bwana watunza na kuwanusuru na mabaya. Bwana ndiye huwahifadhi mikononi mwake. Sijawahi kumuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kurandaranda mitaani. Mkono wa Bwana watunza na kuwanusuru na mabaya. Bwana ndiye huwahifadhi mikononi mwake. Sijawahi kumuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kurandaranda mitaani. Mkono wa Bwana watunza na kuwanusuru na mabaya. Bwana ndiye huwahifadhi mikononi mwake. Utafukuzwa mbali na wanadamu, makao yako pamoja na wanyama wa kondeni. Nyakati zitapita juu yako. Likamkataa Nebukadneza, alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, nywele zake kama manyoya ya tai. Hata mwisho wa siku hizo Nebukadneza akamsifu na kumuheshimu Mungu. Utafukuzwa mbali na wanadamu, makao yako pamoja na wanyama wa kondeni. Nyakati zitapita juu yako. Likamkataa Nebukadneza, alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, nywele zake kama manyoya ya tai. Hata mwisho wa siku hizo Nebukadneza akamsifu na kumuheshimu Mungu. Huko mbinguni wanafurahia mmoja akitubu dhambi. Mimi mdhambi, wewe mdhambi, tutubu dhambi zetu. Huko mbinguni wanafurahia mmoja Tubu dhambi, mimi mdhambi, wewe mdhambi, tutubu dhambi zetu. Ukimbie utoke Babeli, ni mji wa machafuko. Umeshasamehewa, kimbia utoke Babeli, utaangamizwa. Ukimbie utoke Babeli, ni mji wa machafuko. Umeshasamehewa, kimbia utoke Babeli, utaangamizwa. Lilivyompata Nebukadneza, ghadhabu ya Mungu kwake, alifukuzwa mbali na wanadamu kwa sababu ya dhambi zake. Ghadhabu ya Mungu itakushukia, utafukuzwa mbali. Chunga ghadhabu yake Mungu isikushukie. Lilivyompata Nebukadneza, ghadhabu ya Mungu kwake, alifukuzwa mbali na wanadamu kwa sababu ya dhambi zake. Ghadhabu ya Mungu itakushukia, utafukuzwa mbali. Chunga ghadhabu yake Mungu isikushukie. Huko mbinguni wanafurahia mmoja akitubu dhambi. Mimi mdhambi, wewe mdhambi, tutubu dhambi zetu. Huko mbinguni wanafurahia mmoja akitubu dhambi. Mimi mdhambi, wewe mdhambi, tutubu dhambi zetu. Ukimbie utoke Babeli, ni mji wa machafuko. Umeshasamehewa, kimbia utoke Babeli, utaangamizwa. Ukimbie utoke Babeli, ni mji wa machafuko. Umeshasamehewa, kimbia utoke Babeli, utaangamizwa. Huko mbinguni wanafurahia mmoja akitubu dhambi. Mimi mdhambi, wewe mdhambi, tutubu dhambi zetu. Huko mbinguni wanafurahia mmoja akitubu dhambi. Mimi mdhambi, wewe mdhambi, tutubu dhambi zetu. Ukimbie utoke Babeli, ni mji wa machafuko. Umeshasamehewa, kimbia utoke Babeli, utaangamizwa. Ukimbie utoke Babeli, ni mji wa machafuko. Umeshasamehewa, kimbia utoke Babeli, utaangamizwa. Mkutano mkubwa ulikaribia kule Uyahudi, watu wakawa tayari. Kisirisiri Rabi kaondoka kuelekea mkutanoni, maadamu alifahamu mafunzo yangehitajika kuwa kiini cha mkutano Uyahudi. Kambini katika Agano la Kale, Bwana alipata agiza uwe wakati wa kukutana na kuweka fikra pamoja naye kwa siku saba pamoja, akili ziwe kwa Bwana. Tashbiha yake Rabi, Agano Jipya kivuli cha kale, kama ni hesabu za idadi, tumepungukiwa na uwezo wa kuhesabu, ni baraka ya Bwana kwetu. Macho yake yako karibu na wampendao, muda Nyendo zetu pamoja na Bwana, tuje sote. Bwana yuradhi kuwa nasi kwa siku saba pamoja, akili ziwe kwa Bwana, tashbiha yake Nabii, Agano Jipya kivuli cha kale. Kama ni hesabu za idadi, tumepungukiwa na uwezo wa kuhesabu, ni baraka ya Bwana kwetu. Macho yake yako karibu na wampendao, muda sasa tunao wa kutengeza nyendo zetu pamoja na Bwana, tuje sote. Bwana yuradhi kuwa nasi. Makumi ya elfu walianguka, sisi tukabaki twasimama wima. Ametuepushia majanga, isitoshe akatubariki pamoja na mifugo na mazao yetu, tufike kwake kwa shukrani. Atapochagua yeye tumfanyie kusanyiko la vibanda, tupate kutana naye kwenye sherehe miguuni pake kwa siku saba pamoja. Akili ziwe kwa Bwana, tashbiha yake Nabii, Agano Jipya kivuli cha kale. Kama ni hesabu za idadi, tumepungukiwa na uwezo wa kuhesabu, ni baraka ya Bwana kwetu. Macho yake yako karibu na wampendao, muda sasa tunao wa kutengeza nyendo zetu pamoja na Bwana, tuje sote. Bwana yuradhi kuwa nasi kwa siku saba pamoja, akili ziwe kwa Bwana, tashbiha yake Nabii, Agano Jipya kivuli cha kale. Kama ni hesabu za idadi, tumepungukiwa na uwezo wa kuhesabu, ni baraka ya Bwana kwetu. Macho yake yako karibu na wampendao, muda sasa tunao wa kutengeza nyendo zetu pamoja na Bwana, tuje sote. Bwana yuradhi kuwa nasi kwa siku saba pamoja, akili ziwe kwa Bwana, tashbiha yake Nabii, Agano Jipya kivuli cha kale. Kama ni hesabu za idadi, tumepungukiwa na uwezo wa kuhesabu, ni baraka ya Bwana kwetu. Macho yake yako karibu na wampendao, muda sasa tunao wa kutengeza nyendo zetu pamoja na Bwana, tuje sote. Bwana yuradhi kuwa nasi kwa siku saba pamoja, akili ziwe kwa Bwana, tashbiha yake Nabii, Agano Jipya kivuli cha kale. Kama ni hesabu za idadi, tumepungukiwa na uwezo wa kuhesabu, ni baraka ya Bwana kwetu. Macho yake yako karibu na wampendao, muda sasa tunao wa kutengeza nyendo zetu pamoja na Bwana, tuje sote. Bwana yuradhi kuwa nasi. Kisha Yerubaali yaani Gideoni na wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka wote, wakapiga kambi karibu na kijito cha Harodi, na kambi la Midiani Upande wa kaskazini, karibu na mlima wa More. Bondeni. Bwana akamwambia Gideoni, nikawatia Wamidiani kwao, wasije wakajivuna, wamejiokoa wenyewe. Kisha Yerubaali yani Gideoni na wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka wote, wakapiga kambi karibu na kijito cha Harodi, na kambi la Midiani upande wa kaskazini, karibu na mlima wa More. Bondeni. Bwana akamwambia Gideoni, nikawatia Wamidiani kwao, wasije wakajivuna, wamejiokoa wenyewe. Bwana akiwa upande wako usiogope, usitetemeke, yu pamoja nawe. Kama Gideoni alivyoshinda, na wewe utashinda. Usijivune ni nguvu zako, wewe huwezi kitu, bali ni Mungu yu pamoja nawe, anakupigania. Bwana akiwa upande wako usiogope, usitetemeke, yu pamoja nawe. Kama Gideoni alivyoshinda, na wewe utashinda. Usijivune ni nguvu zako, wewe huwezi kitu, bali ni Mungu yu pamoja nawe, anakupigania. Lipo kundi moja Bwana Mungu atakaloliokoa, lipo kundi moja Bwana Mungu ataliokoa. Walio pamoja na Yerubaali walishinda. Usitetemeke, uwe imara, Mungu yu pamoja nawe. Lipo kundi moja Bwana Mungu atakaloliokoa, lipo kundi moja Bwana Mungu ataliokoa. Walio pamoja na Yerubaali walishinda. Usitetemeke, uwe imara, Mungu yu pamoja nawe. Bwana akiwa upande wako usiogope, usitetemeke, yu pamoja nawe. Kama Gideoni alivyoshinda, na wewe utashinda. Usijivune ni nguvu zako, wewe huwezi kitu, bali ni Mungu yu pamoja nawe, anakupigania. Bwana akiwa upande wako usiogope, usitetemeke, yu pamoja nawe. Kama Gideoni alivyoshinda, na wewe utashinda. Usijivune ni nguvu zako, wewe huwezi kitu, bali ni Mungu yu pamoja nawe, anakupigania. Bwana akiwa upande wako usiogope, usitetemeke, yu pamoja nawe. Kama Gideoni alivyoshinda, na wewe utashinda. Usijivune ni nguvu zako, wewe huwezi kitu, bali ni Mungu yu pamoja nawe, anakupigania. Bwana akiwa upande wako usiogope, usitetemeke, yu pamoja nawe. Kama Gideoni alivyoshinda, na wewe utashinda. Usijivune ni nguvu zako, wewe huwezi kitu, bali ni Mungu yu pamoja nawe, anakupigania.
Nitasimamaje mbele za watu? Heshima yangu imetokomea, sirudi tena. Je, kuna yeyote tanitazama hata kuona mema toka kwangu? Simoni hunifaidi tena, uzuri wangu nimepoteza, nimeondoka kuenda Magdala, niwe mbali na wewe. Nitasimamaje mbele za watu? Heshima yangu imetokomea, sirudi tena. Je, kuna yeyote tanitazama hata kuona mema toka kwangu? Simoni hunifaidi tena, uzuri wangu nimepoteza, nimeondoka kuenda Magdala, niwe mbali na wewe. Hakupata jua uweza wa Mungu, kafumaniwa uzinzini na kupelekwa mbele ya Rabi. Aliyetangulia kuondoka alikuwa Simoni aliyemnajisi nyumbani Bethania, wakamfuata wote waliomshitaki. Anaweza kubadili mkondo ulio wa maisha yalo yako, japo kavikwa jina Magdala, Kristo kamnasua toka dhambini. Namtaka Masihi, mbadili wa historia, hakupata jua uweza wa Mungu, kafumaniwa uzinzini na kupelekwa mbele ya Rabi. Aliyetangulia kuondoka alikuwa Simoni aliyemnajisi nyumbani Bethania, wakamfuata wote waliomshitaki. Anaweza kubadili mkondo ulio wa maisha yalo yako, japo kavikwa jina Magdala, Kristo kamnasua toka dhambini. Namtaka Masihi, mbadili wa historia. Nimemkuta yule mwanaume ameyaokoa maisha yangu, nimeamua nitende mema alivyoyaagiza Bwana Mungu. Magdala hakukaliki tena, nyumbani sasa ni Bethania, nitaenda mimi siogopi kejeli, nina Yesu Mwokozi. Nimemkuta yule mwanaume ameyaokoa maisha yangu, nimeamua nitende mema alivyoyaagiza Bwana Mungu. Magdala hakukaliki tena, nyumbani sasa ni Bethania, nitaenda mimi siogopi kejeli, nina Yesu Mwokozi. Hakupata jua uweza wa Mungu, kafumaniwa uzinzini na kupelekwa mbele ya Rabi. Aliyetangulia kuondoka alikuwa Simoni aliyemnajisi nyumbani Bethania, wakamfuata wote waliomshitaki. Anaweza kubadili mkondo ulio wa maisha yalo yako, japo kavikwa jina Magdala, Kristo kamnasua toka dhambini. Namtaka Masihi, mbadili wa historia, hakupata jua uweza wa Mungu, kafumaniwa uzinzini na kupelekwa mbele ya Rabi. Aliyetangulia kuondoka alikuwa Simoni aliyemnajisi nyumbani Bethania, Kwa jina Magdala, Kristo kamnasua toka dhambini. Namtaka Masihi, mbadili wa historia, hakupata jua muweza wa Mungu. Kafumaniwa uzinzini na kupelekwa mbele ya Rabi, aliyetangulia kuondoka alikuwa Simoni aliyemnajisi nyumbani Bethania. Wakamfuata wote waliomshitaki. Anaweza kubadili mkondo ulio wa maisha yalo yako, japo kavikwa jina Magdala, Kristo kamnasua toka dhambini. Namtaka Masihi, mbadili wa historia. Lilipotolewa tangazo gumu ya kwamba watoto wote wa kiume wa Wayahudi wauawe, wauawe, mama yake Musa akamchukua mtoto akamtupa mtoni. Mungu akatengeneza mpango, mama huyu akachukuliwa na binti wa Farao, akampeleka kwenye nyumba ya Farao, amnyonyeshe mtoto aliyeokotwa, kumbe ni mtoto wake. Mungu wetu, Mungu yu tayari kutuepusha na mabaya kama alivyofanya kwa Musa kwa mikono ya Farao. Mungu alimtengeneza Musa kuwaongoza wana wa Israeli. Mungu akiwa upande wetu, adui hawezi kutuangamiza. Mungu wetu, Mungu yu tayari kutuepusha na mabaya kama alivyofanya kwa Musa kwa mikono ya Farao. Mungu alimtengeneza Musa kuwaongoza wana wa Israeli. Mungu akiwa upande wetu, adui hawezi kutuangamiza. Hakika ilikuwa kama ndoto Bwana alipoturejeza mateka wa Sayuni, tukawa huru, tukawa huru. Ndipo vinywa vyetu vikajaa vicheko, ndimi zetu kelele za furaha. Tukakiri Bwana ni mwema kwetu, vita vyetu dhidi ya Farao tumeshinda vyema. Tunashangilia ushindi ulio mkuu. Elishadai Shama ni Ebenezeri ametufikisha hapa. Mungu wetu, Mungu yu tayari kutuepusha na mabaya kama alivyofanya kwa Musa kwa mikono ya Farao. Mungu alimtengeneza Musa kuwaongoza wana wa Israeli. Mungu akiwa upande wetu, adui hawezi kutuangamiza. Mungu wetu, Mungu yu tayari kutuepusha na mabaya kama alivyofanya kwa Musa kwa mikono ya Farao. Mungu alimtengeneza Musa kuwaongoza wana wa Israeli. Mungu akiwa upande wetu, adui hawezi kutuangamiza.
Musa kwa mikono ya Farao. Mungu alimtengeneza Musa kuwaongoza wana wa Israeli. Mungu akiwa upande wetu, adui hawezi kutuangamiza. Mungu wetu, Mungu yu tayari kutuepusha na mabaya, kama alivyofanya kwa Musa kwa mikono ya Farao. Mungu alimtengeneza Musa kuwaongoza wana wa Israeli. Mungu akiwa upande wetu, adui hawezi kutuangamiza.
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili,
kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumpenda huyu. Hamuwezi kumtumikia Mungu na kuitumikia mali. Chagua utakayemtumikia, ni Mungu au ni mwovu. Uangalie usifanye wema machoni pa watu wakusifie. Umtumikie Bwana Yesu, usitumikie mabwana wawili. Chagua utakayemtumikia, ni Mungu au ni mwovu. Uangalie usifanye wema machoni pa watu wakusifie. Umtumikie Bwana Yesu, usitumikie mabwana wawili.
Amwasiye mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu.
Usipomtumikia Bwana Yesu unashindana naye. Hakuna agizo lisilotoka kwake Mwenyezi Mungu. Hamuwezi kumtumikia Mungu na kuitumikia mali. Chagua utakayemtumikia, ni Mungu au ni mwovu. Uangalie usifanye wema machoni pa watu wakusifie. Umtumikie Bwana Yesu, usitumikie mabwana wawili. Chagua utakayemtumikia, ni Mungu au ni mwovu. Uangalie usifanye wema machoni pa watu wakusifie. Umtumikie Bwana Yesu, usitumikie mabwana wawili. Chagua utakayemtumikia, ni Mungu au ni mwovu. Uangalie usifanye wema machoni pa watu wakusifie. Umtumikie Bwana Yesu, usitumikie mabwana wawili. Chagua utakayemtumikia, ni Mungu au ni mwovu. Uangalie usifanye wema machoni pa watu wakusifie. Umtumikie Bwana Yesu, usitumikie mabwana wawili. Chagua utakayemtumikia, ni Mungu au ni mwovu. Uangalie usifanye wema machoni pa watu wakusifie. Umtumikie Bwana Yesu, usitumikie mabwana wawili. Ya Kushangaza, mbona napenda sifa, washangazwa na nyingi mimi nazo kuchao. Ninajibu moyo, ninatambua historia yangu ifungwapo, nitavuka ya sifa tu yasazwe ng'ambo ile itwayo milele, mwenye umilele unaodumu. Msifuni Bwana wa majeshi, kungali mchana. Nimetambua maisha yapita, yanyauka kama ua, yapita kama umande, hayadumu, hayadumu kamwe. Acha niimbe pendo la Bwana, sijui dau langu latua lini, rafiki yangu Yesu anisubiri pale. Msifuni Bwana wa majeshi, kungali mchana. Nimetambua maisha yapita, yanyauka kama ua, yapita kama umande, hayadumu, hayadumu kamwe. Acha niimbe pendo la Bwana, sijui dau langu latua lini, rafiki yangu Yesu anisubiri pale. Natamani simama na kundi lile, nimimine sifa zangu toka moyoni mwangu, wimbo ule wokovu wangu, tenzi za ushindi wa kuvuka ng'ambo. Niacheni Bwana wangu aja naye, mwamba wangu, pokea sifa zangu, wewe Bwana umenitoa mbali. Msifuni Bwana wa majeshi, kungali mchana. Nimetambua maisha yapita, yanyauka kama ua, yapita kama umande, hayadumu, hayadumu kamwe. Acha niimbe pendo la Bwana, sijui dau langu latua lini, rafiki yangu Yesu anisubiri pale. Msifuni Bwana wa majeshi, kungali mchana. Nimetambua maisha yapita, yanyauka kama ua, yapita kama umande, hayadumu, hayadumu kamwe. Acha niimbe pendo la Bwana, sijui dau langu latua lini, rafiki yangu Yesu anisubiri pale. Msifuni Bwana wa majeshi, kungali mchana. Nimetambua maisha yapita, yanyauka kama ua, yapita kama umande, hayadumu, hayadumu kamwe. Acha niimbe pendo la Bwana, sijui dau langu latua lini, rafiki yangu Yesu anisubiri pale. Msifuni Bwana wa majeshi, kungali mchana. Nimetambua maisha yapita, yanyauka kama ua, yapita kama umande, hayadumu, hayadumu kamwe. Acha niimbe pendo la Bwana, sijui dau langu latua lini, rafiki yangu Yesu anisubiri pale. Hebu kaza mwendo ndugu, usikate tamaa. Tumekwisha safiri sana, Lakini jipe moyo, twakaribia nyumbani, mwendo tumemaliza, bado kitambo kidogo tutafika nyumbani, bado kitambo kidogo tutafika nyumbani. Tumekaribia Kanaani ya juu, palipo na heri penye utukufu, ambapo tutakaa na Yesu Mwokozi, huko hatutaagana milele na milele. Tumekaribia Kanaani ya juu, palipo na heri penye utukufu, ambapo tutakaa na Yesu Mwokozi, huko hatutaagana milele na milele. Nikasikia sauti yaitatoka mbali, ni sauti ya upole ya Roho Mtakatifu. Msafiri njoo nyumbani, rehema ingalipo. Yesu anakusubiri akutue mizigo. Yesu anakusubiri akutue mizigo. Tumekaribia Kanaani ya juu, palipo na heri penye utukufu, ambapo tutakaa na Yesu Mwokozi, huko hatutaagana milele na milele. Tumekaribia Kanaani ya juu, palipo na heri penye utukufu, ambapo tutakaa na Yesu Mwokozi, huko hatutaagana milele na milele. Tumekaribia Kanaani ya juu, palipo na heri penye utukufu, ambapo tutakaa na Yesu Mwokozi, huko hatutaagana milele na milele. Tumekaribia Kanaani ya juu, palipo na heri penye utukufu, ambapo tutakaa na Yesu Mwokozi, huko hatutaagana milele na milele. Ondoka uende Ninawi Yona, peleka injili ya wokovu. Maovu ya mji ule yamefika mbele zangu, asema Bwana. Ndipo Yona akaona akimbie, ajiepushe na uso wa Bwana. Yona akakimbia wito wa Bwana wake. Ondoka uende Ninawi Yona, peleka injili ya wokovu. Maovu ya mji ule yamefika mbele zangu, asema Bwana. Ndipo Yona akaona akimbie, ajiepushe na uso wa Bwana. Yona akakimbia Wito wa Bwana wake. Usiwe kama Yona kukwepa wito wa Bwana. Hebu jihusishe, upeleke Injili watu waokoke. Usiwe kama Yona kukwepa wito wa Bwana. Hebu jihusishe, upeleke Injili watu waokoke. Bwana auliza ni mtume nani, nani yu tayari kuondoka? Maovu ya mji ule yamefika kwake Bwana. Yeye asema usidharau sauti ya Yesu, ondoka, angaza nuru ya Yesu, nenda nena habari njema watu waokolewe. Bwana auliza ni mtume nani, nani yu tayari kuondoka? Maovu ya mji ule yamefika kwake Bwana. Yeye asema usidharau sauti ya Yesu, ondoka, angaza nuru ya Yesu, nenda nena habari njema watu waokolewe. Usiwe kama Yona kukwepa wito wa Bwana. Hebu jihusishe, upeleke Injili watu waokoke. Usiwe kama Yona kukwepa wito wa Bwana. Hebu jihusishe, upeleke Injili watu waokoke. Usiwe kama Yona kukwepa wito wa Bwana. Hebu jihusishe, upeleke Injili watu waokoke. Usiwe kama Yona kukwepa wito wa Bwana. Hebu jihusishe, upeleke Injili watu waokoke. Usiwe kama Yona kukwepa wito wa Bwana. Hebu jihusishe, upeleke Injili watu waokoke. Wale waliomtafuta Yesu walipata badiliko. Viwete walitembea, vipofu na wakaona, wafu wakafufuka. Wenye njaa kawapa shibe, kawaweka huru walofungwa, walopagawa na mapepo nao akayaondoa mapepo. Kule Kana maji yakawa divai, watu wakayanywa. Hakika utabadilika utapokutana na Yesu. Pale pale joka la shaba limeinuliwa juu, litazame aliye juu ni Yesu Kristo, asafishaye dhambi za wote. Atakayelitazama pale atapona majeraha. Utazame msalaba wa Yesu, utapata badiliko. Pale pale joka la shaba limeinuliwa juu, litazame aliye juu ni Yesu Kristo, asafishaye dhambi za wote. Atakayelitazama pale atapona majeraha. Utazame msalaba wa Wewe usiyemwamini Yesu, hujaonja pendo lake. Hakika Bwana ni mwema, abeba unyonge wetu, anatupa faraja. Yeye ngome na kimbilio, aelewa unyonge wetu, ahadi zake anatimiza kadiri alivyoahidi. Sijamwona mwingine mwaminifu tena mnyenyekevu, hakika utabadilika wewe, kutana na neema yake. Pale pale joka la shaba limeinuliwa juu, litazame aliye juu ni Yesu Kristo, asafishaye dhambi za wote. Atakayelitazama pale atapata majeraha. Utazame msalaba wa Yesu, utapata badiliko. Pale pale joka la shaba limeinuliwa juu, litazame aliye juu ni Yesu Kristo, asafishaye dhambi za wote. Atakayelitazama pale atapata majeraha. Utazame msalaba wa Yesu, utapata badiliko. Pale pale joka la shaba limeinuliwa juu, litazame aliye juu ni Yesu Kristo, asafishaye dhambi za wote. Atakayelitazama pale atapata majeraha. Utazame msalaba wa Yesu, utapata badiliko. Pale pale joka la shaba limeinuliwa juu, litazame aliye juu ni Yesu Kristo, asafishaye dhambi za wote. Atakayelitazama pale atapata majeraha. Utazame msalaba wa Yesu, utapata badiliko. Umenipenda Mwokozi, pendo lako ladumu sana, unanitia moyo. Sitatetereka, e Bwana, pendo lako msalabani, sitagairi sauti yako ya upole, naja nyumbani Bwana. Umenipenda Mwokozi, pendo lako ladumu sana, unanitia moyo. Sitatetereka, e Bwana, pendo lako msalabani, sitagairi sauti yako ya upole, naja nyumbani Bwana. Majeraha yote ayaponya, Mwokozi Yesu ni tabibu, ni tabibu. Sononeko la rohoni atuliza, tulia kwa Bwana. Majeraha yote ayaponya, Mwokozi Yesu ni tabibu, ni tabibu. Sononeko Mapito yangu, umenilinda Bwana. Nipitapo bonde la uvuli wa mauti, wanizingira. Ngao yangu na kukimbilia, e Yesu, wewe mwingi wa rehema. Ninapozimia roho, wayajua mapito yangu, umenilinda Bwana. Nipitapo bonde la uvuli wa mauti, wanizingira. Ngao yangu na kukimbilia, e Yesu, wewe mwingi wa rehema. Majeraha yote ayaponya, Mwokozi Yesu ni tabibu, ni tabibu. Sononeko la rohoni atuliza, tulia kwa Bwana. Majeraha yote ayaponya, Mwokozi Yesu ni tabibu, ni tabibu. Sononeko la rohoni atuliza, tulia kwa Bwana. Majeraha yote ayaponya, Mwokozi Yesu ni tabibu, ni tabibu.